Kwanza watu wa Mungu wafahamu neno hili tunapozungumza kwa habari ya spirit of stagnation. Spirit of stagnation maana yake ni roho ya kubaki pale pale, whether unajua ama haujui. Maana yake ni roho ambayo inakushikilia kwamba wewe uendi popote. Na kila mtu aliyekwama alikuwa na safari anayoiendea. Last week tulikuwa tunajifunza hapa kwa habari ya njia za maisha yetu. Na tukaomba watu njia zao zifunguke waende kwenye hatima zao. Kuna watu wako hapa wanamtafuta Mungu kwa sababu ya ndoa yao. Kuna watu wanamtafuta Bwana kwa sababu ya promotion kazini. Kuna watu wanamtafuta Mungu kwa sababu ya safari za kikazi. Lakini kuna wengine wanamtaka Bwana kwa ajili ya kufunguliwa spiritually. Kwa hiyo mtu huyu anapopambana leo kutafuta kufunguliwa, ndio hiyo yuko njiani anaelekea kwenye ufungulivu. Anavyopambana leo kupata promotion ya kazi yake, anafanya kazi kwa bidii, anampendeza bosi, anaomba, anafunga. Maana yake mtu huyu yuko njiani kuielekea promotion yake, hajaifikia bado, lakini anapiga mbio aweze kuifikia. Lakini jambo moja watu wa Mungu waelewe neno hili. Tunapozungumza kwa habari ya spirit of stagnation, roho ya mkwamo, uwe na uhakika kila aliyekwamishwa, kila aliyekwama kuna mahala alikuwa anaelekea. Kwanza itupe ithibati kwamba no matter tumekwamishwa au tumekwama eneo fulani, kwa sababu kuna watu wamekwama kwenye finance, kuna watu wamekwama kwenye kazi, mwanafalsafa. Yani hata apeleke CV vipi Mwalimu Joso aitwi kwenye interview. Yani huyo rohoni ameshikiliwa na hii roho, hawezi kufurukuta, imemshika. Manake amekwama kwenye shida ya ajira, amekwama kwenye shida ya ndoa, amekwama kwenye shida ya uzao, amekwama kwenye shida ya elimu. Yani rudia mitihani uwezavyo, hautofaulu CPA, yani utakuwa pale pale. Lakini kuna mwingine amekwama, roho hii imepata nafasi kwa sababu ya nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza. Ina flow, eh?
Yeah.
Kwa sababu anapigwa vita sana. Na sababu hiyo sasa unakuja kuona watu hawa wanaweza kupata zuio au mkwamo. Na anaweza sijue kama amekwama. Lakini kuna dalili tutaanza kuziona kesho. Leo tunaweka kama msingi fulani. Wataanza kuona dalili fulani. Ukijiona dalili hizi, jua umekwama eneo fulani. Kuna mazingira ambayo mtu yuko pale pale, maisha alionayo tangu 2023, tangu 2022, tangu 2021 hayana tofauti na leo alivyo.
Yes.
Yaani mambo anayoyamiliki leo ndio yale yale alikuwa anayamiliki 2023, 2022. 2020 alikuwa anaishi mwenyewe, analala mwenyewe kama peni ya Speedo. 2022 analala mwenyewe, hajaolewa wala hajaoa, yuko mwenyewe tu kama chaja ya simu iliyosaulika kwenye socket. 2023 the same applied. Mpaka 2024 hakuna ndoa wala harufu ya ndoa. Tunakwenda kumaliza umwezi, tumebakia na miezi miwili tu. Bado haeleweki. Kwa hiyo mtu huyu akijigundua maisha yake kwamba nilivyokuwa mwaka jana niko sawa na mwaka huu, mbona ni kama maisha yangu niko pale pale? Maana yake mtu huyu astuke. Kwa hiyo namna ya kumsaidia mtu aliyeshikwa na spirit of stagnation, kwanza awe na self awareness, awe na uelewa binafsi kwamba hapana, kwa dalili hizi nimeshikwa mahala. Akishakuwa na awareness, kwa sababu roho hii, roho ya mkwamo inafanya kazi silently. Yaani haitapiga kelele, hey, sisi ni mapepo tumekukwamisha. Hakuna. Inafanya kazi kimya kimya. Na wewe utaona mambo kila kutaka kuyapata yanateleza. Imekushika pale. Kuna mwingine unataka kupata kazi kabisa, unaitwa kwenye interview pale, siku ya interview inatokea tukio, unachelewa, kunakuwa na foleni kali, afu mwendo kasi inamgonga bodaboda, kwa hiyo barabara inazimwa.
Inazibwa pale.
Ikizibwa barabara uendi Foleni.
Foleni.
Unavuka ukachukua bodaboda nyingine, unakwenda na bodaboda yule, mvua imenyesha jangwani, kuna maji yamejaa, huwezi kwenda posta. Rudi zungukia Mwananyamala. Kwa hiyo mpaka unarudi kuzungukia kule, muda umekwenda tayari, unafika pale dakika 5 kabla interview, unatoka majasho, wanakwambia please sir, what's your name? Mpaka uanze kujielezea, please madam, what's your name? Mpaka uanze kujielezea, my name is Abigail, unakwambia tulia kwanza, muda wa interview umekwisha. Kwa hiyo unakosa. Yaani ni kama unakaribia kupata alafu unateleza unakosa. Tutakapoziona dalili kesho, watu hawa watajifunza sana. Ila dalili mojawapo waweze kuona kwamba hali ulionayo tangu mwaka juzi, tangu mwaka jana na leo unayo, maana yake spirit of stagnation iko kwako.
Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati.
Deuteronomy chapter 2 and verse 3. Anza mstari wa pili. Kumbukumbu la Torati sura ya pili na ule mstari wa pili.
Kumbukumbu la Torati sura ya pili na ule mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, Bwana akanena akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha. Geukeni upande wa kaskazini. Nawe waagize watu uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu, uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana, msitete nao, maana sitawapa katika nchi yao kamwe, hata kiasi cha kukanyaga wayo wa mguu, kwa kuwa nimempa Esau milima ya Seiri kuwa miliki yake.
Lengo langu nataka ucheki ule mstari wa tatu. Mungu anawaambia wana wa Israeli hapo wanatoka Misri wanakwenda kwenye nchi yao ya ahadi iliyojaa asali na maziwa.
Yes.
Wanafika mahala wanazunguka eneo moja kwa muda mrefu. Mungu aliruhusu roho ya stagnation iwashike hawa watu na kuwazuilia pale kwa sababu ya makusudi ya kimungu mwenyewe. Sometimes Mungu anaweza akairuhusu roho chafu. Mungu anaweza akauondoa mkono wake wa kiulinzi kwako, alafu roho chafu ikapata nafasi ikakutawala miezi michache, ikaona imekuweza. Kumbe Mungu tu ameruhusu kwa sababu kupitia yenyewe kuna mambo Mungu anakufundisha. Kwa hiyo Mungu aliruhusu wana wa Israeli hawa wakae mahala pamoja kwa muda mrefu. Hawa watu walikaa pale jangwani muda mrefu sana, wakiuzunguka mlima, wanakwenda tu kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Ikafika wakati Mungu akamwambia Musa, sasa muda mliozunguka eneo hili unatosha.
Yes.
Waambie wana wa Israeli sasa waelekee njia hii. Mungu ndio akawaonyesha njia. Kwa hiyo tunajifunza kwamba roho ya mkwamo, the spirit of stagnation, ikikukamata mahala, haikukamati for the seasons, hapana, inakukamata for the entire period of time. Kwa hiyo kunakuwa na the given time ambayo roho hii inaweza ikakushika, kumbe haikushiki milele. Kuna wakati ambako Mungu mwenyewe anaingilia kati na kusema sasa inatosha, mwachie Neema aende kwenye hatima yake.